Hey. Sasa introduction. Ai, jina ni Kennedy Songa Songa. Hiyo Kennedy Songa Songa toka Migori County, Uriri constituency, North Kanyamkago Ward, Kamgundo location. Sasa mimi nikianza na mambo ya maziwa, unasema ati Uhuru ama mwenye kampuni Uhuru ndiye amefanya maisha ifanye nini, ipande juu. No, kuna wengine hata wakunywangi maziwa, kuna wengine wakunywangi chai ya maziwa, lakini wanakunywa strong tea na bado wanapata kama bei za vitu ziko juu. Sasa hata unasema Uhuru ndiye amefanya bei za vitu ipande. No, sababu gani? Wewe unasema Uhuru atoe tax. Sasa akiweka maziwa 10 bob ama 20 bob, maziwa ndogo, atalipa tax na nini? Na wafanyakazi watalipwa na nini? Eh? Juu kama wewe ni mwenye kampuni na ukae na msara karibu 2 months, alafu wakikuja kuuliza unasema mimi nililipa tax, watakubali kurudi kufanya kazi kweli? Hakuna mtu atafanya kazi hapo. So mimi tunasema kama Ruto, mimi Ruto si president yangu, mimi sikumpigia kura, mimi nilipigia Raila Amolo Odinga kura, na kitu Raila Amolo Odinga amesema ndiye anafuata. Mtu kama mimi Kennedy Songa Songa, hiyo ndiye anafuata. Juu alisema yeye mwenyewe atambui Ruto. So sasa mimi ni nani nitatambua Ruto? Ama we umesimama hapa, we ni nani? Eh? Kama Ruto anapenda Wakenya, anasema anapenda Wakenya, angesema hata mayai ni shilingi 5 ndiye tujue. Hati ukiongea hati umeongea vibaya mara nini? Huyu jamaa amelalia mayai sana, amelalia mayai. Kama alisema anatengeneza profit ya pesa ngapi per day? Sasa tufanye hivi, 1.5 million times 30 days, hiyo ni pesa ngapi? Na Wakenya tuko wangapi? Sasa hiyo pesa 1.5 million times 12 month ndio ujue Ruto anatengeneza pesa ngapi per year. Unaona? Hiyo pesa anatengeneza, mi najua watu wa Nairobi County, hiyo pesa anaweza pea kila mtu, kila mtu, kila mtu, na uanze biashara yako. Lakini wewe unakuja hapa unasema oh, serikali iko sawa. Serikali iko sawa, hata hiyo mayai huwezi kuafford. Na hiyo mayai ni ilikuwa chakula ya mtu wa Nairobi, ilikuwa tu mayai na mboga na maisha isonge. Na saa hii sasa hizo vitu ni gold, huwezi kuafford. Sasa siku hizi sisi tumezoea, mtu kama mimi mayai situmii, mimi ni omena direct. Juu hata ukikompea hiyo hiyo chakula inatoka Nyanza na hii yenu inatoka Rift Valley hii, ah no, at least hapo nikienda kwa mama omena na bonga na yeye lugha ya nyumbani, naweza kuambia mama nani, leo niwekea tu, lakini kesho nitakufanya nini? Kesho nitakulipa. Lakini wewe jaribu kwa mayai. Mtu wa Central atasema tu mayai mimi nilichukua tu crate moja, na wewe unataka nikuuzie deni, hiyo haiwezekani. Alafu gani tena?
Mambo ya UDA kufungua ofisi kule Nyanza.
Ukiacha hiyo na gani?
Dola. Ndio.
Ai, kwanza hiyo ndio nilikuwa nataka kuongea mwisho. Hadi UDA ufungue ofisi Nyanza, Kisumu, na maandamano ni siku 3. Yaani maandamano ni siku 3. Unajua aje sababu gani Wajaluo wa Kisumu walikubali? Unajua the reason why walikubali huyu Malala aende fungue hiyo kitu ama mwenye plot alikubali chukua hiyo plot weke ofisi. Juu kitu najua Ruto hana plot huko. Na Malala pia hana plot Kisumu. Na unaenda unafungua hapo. Kwanza ile siku Raila atatangaza tu ni kesho. Hapo ndio wataweka mkutano. Na hata mtu ameandikwa hapo. Malala, najua hii kitu utasikia. Mimi na hii chukua hii message. Huyo Jaluo umeandika hapo ndiye atapea hao kifungu ya mlango na waingie hapo. Na waingie ndani. So sasa wiki tungefanya, leta manini ma kompyuta kubwa kubwa weke hapo ndani. Wale wajaka wako hapo, wale wana kazi wapate kitu ya kufanya nini, ya kukula, ya kubeba hiyo siku. Na mingi tunasema hati kwa maandamano ya amani, mahali ya kwanza utaona moshi ikienda juu ni hiyo ofisi ya U.D.A ya Kisumu. Mimi najua Jaluo. Juu mimi ni Mjaluo. Jaluo kitu unaweza sema ametrust sana sana ni upande wa mapenzi. Hapo unaweza kushika mjaka. Hapo unaweza kushika mtu kama mimi Kennedy Songa. Lakini kwa chakula, hii mimi sitambui. Hiyo ni kwa sababu kununua Jaluo ni ngumu. Na Jaluo pia akishapenda mtu, bwana amependa. Hiyo ni kutoa mtu kama Kennedy Songa Songa kwa Raila Amolo Odinga ni ngumu. Juu wengine wanasema hata Raila alipewa watu wake nini? Bwana, mimi nilizaliwa nikapata kama soso yangu alipigia Oginga Odinga kura mpaka akakufa, akapigia Raila Amolo Odinga kura. Sasa mimi ndio nitakuja na tabia nyingine ya kuweka kura nje. Sasa hata nikiweka kura nje na mahali amekufa hapo, mahali ya kaburini, mahali yako. Sisi Wajaluo tuna believe mtu akikufa hajakufa, anaona. Hiyo ndio kwa sababu kama una wazazi, for example mtu kama wewe yuko hapa na kuna brother alikufa na huyu shemeji yako pia alikufa, wakaacha watoto. Usijaribu kupanisa hao watoto ati ukikula waende nje, ukikula watumwe. One day one time utapata kama mama yao wamepika kwa hiyo nyumba. Na hizo vitu ni ukweli. So mimi siwezi pigia mtu kura apart from Raila Amolo Odinga. Hata baba yangu the late Peter Songa atasema bwana, hiyo siku kwenda kupiga kura ID yako itapotea. So hiyo kitu watu wa U.D.A wanajaribu kufanya Kisumu, bwana, hiyo ni ndoto, uwezi. We fungeni nyumba na uzuri umetuletea mahali tutafanya biashara hapo, na hiyo hiyo kitu hadi hata utasema mimi nimeongea vibaya, lakini no. Lakini umejua Wajaluo wanasemanga na mafans wa Raila, bila tear gas hiyo sio nini, na ukishapiga tear gas ofisi moto.